Mungu wetu, sante Bwana kwa wema wako na nguvu zako. Asante kwa uwezo wako, tupo tena katika kipindi hiki kuweza kuchambua neno lako na kuweza kuelewa jinsi ambavyo Biblia ni neno la Mungu. Ninaomba Roho yako Mtakatifu aweze kutuongoza kwa msikilizaji na mtazamaji. Nisaidie na mimi nisije nikasema maneno ya kwangu, lakini niseme yanayotoka katika neno lako Biblia. Katika jina la Yesu, amina. Ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, karibu tena katika kipindi hiki kizuri ambacho tutapata nafasi tena ya kujifunza uhalisia na usahihi wa Biblia. Kwa nini Biblia ni neno la Mungu? Kwa nini Biblia ni neno la Mungu? Somo lililopita ilikuwa ni utangulizi kuweza kukuonesha ni namna gani mtu hata yule ambaye asiyeamini anaweza akaanza kujiuliza na kufikia msimamo wa kwamba Biblia ni neno la Mungu. Na yule ambaye basi ameshaanza kusoma neno la Mungu au kusoma Biblia anaweza akapata uhakika wa namna gani. Tuliyachambua katika kipindi kilichopita. Karibu tena katika kipindi hiki cha leo. Nichukue nafasi hii kukutambulisha somo litakuwa linasema suluhisho la changamoto kubwa ambazo zinatupata hivi leo. Kwa kweli zinaweza changamoto zikapata suluhisho kutoka katika Biblia. Wanasayansi wamegundua mambo mengi mengi katika karne ya 14. Biblia iliyataja mambo hayo ya zamani miaka mingi iliyopita. Hii inaonyesha ndani ya Biblia yumo kiongozi aliyetangulia sayansi, kaitangulia sayansi. Kwa kweli neno hilo wanasayansi wakubwa wamekuwa waliokuwa katika mashaka, wamekuwa katika hali ya kujiuliza, lakini wakafikia hitimisho kwamba kwa kweli Biblia yupo kiongozi ambaye ameratibu maneno hayo. Na Biblia yenyewe imetaja kwamba haikuandikwa kwa kama mtu apendavyo, lakini ni kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Biblia inataja mambo mengi ya kisayansi, inataja mambo mengi ya kimaumbile, inataja mambo mengi katika historia kabla hata ya kugunduliwa rasmi na wanasayansi. Hapa kuna mambo ambayo nitajaribu kuyaelezea. Uvumbuzi wa kisayansi na jinsi Biblia ilivyokuwa imeyaeleza hapo zamani kabla wanasayansi hawajayagundua, pamoja na makadirio ya miaka, ili uweze kujua kabisa kwamba imechukua miaka mingapi Biblia imetaja jambo, halafu wanasayansi ndio baadaye wakagundua. Unaweza ukastuka ukasema nini kilikuwa nyuma yake? Kilichokuwa nyuma yake ni nini? Hebu tuangalie neno moja, neno la kwanza. Dunia tunajua kwamba inaning'inia. Wote waliosoma, hata waliosoma sekondari wanajua kwamba inaning'inia, imeunganishwa kwenye hewa. Watu wengine wanasema imeunganishwa kwenye hewa. Ayubu, kitabu cha Ayubu, yaani kitabu cha Ayubu ni miaka karibu 2000. Miaka mingapi? Hebu ngoja tuone. Miaka 3000 tangu Ayubu aandike, miaka 3000 mpaka kuja kugundua kwamba dunia inaning'inia. Hebu fikiria, yaani mwanadamu atakuwa na kichwa cha namna gani asiamini hicho? Miaka 3000 iliyopita. Uthibitisho ulikuja ukathibitishwa na mwanasayansi anaitwa Galileo mwaka 1632 na baadaye Isaac Newton, yule nguli wanaomsoma sana aliyevumbua kanuni nyingi za maisha hivi leo, akagundua kwamba kumbe kweli dunia inaning'inia. Biblia imeandika zamani kuonyesha kwamba kuna Mungu, lakini vile vile dunia ni mviringo.
Yaani hata ukiangalia hapo unaiona kama dunia imenyoka au ni tambalale, kumbe ni duara, ni duara, sio tambalale. Imeandikwa na Isaya miaka 700 iliyopita. Imeandikwa Isaya ngapi? Isaya 40 fungu la 22, anasema yeye ndiye anayeketi juu ya duara na hao wanaokaa ndani yake huwa kama panzi. Yeye ndiye azitandazaye mbingu kama pazia na kuzikunja kama hewa ya kukaliwa. Imeandikwa miaka nimesema miaka 700 ndiyo, lakini nyuma kabisa iliandikwa hata Ayubu aliandika miaka 2000 na 2700 zamani. Uthibitisho wa mwanasayansi huyu ni Christopher Columbus. Watu hata darasa la saba wameandika haya, wameyasoma Columbus. Hata huku Tanzania alifika, alikuja akaja akagundua mwaka 1492 na mwenzake Ferdinando 1519 akathibitisha kwamba dunia ni duara. Lakini Isaya ameandika siku nyingi sana kuonyesha kwamba uratibu wa maandiko unaratibiwa na mwenyewe anayejua kila kitu. Sisi ndio tunakuja tunajua hivi leo. Lakini vile vile katika idadi ya nyota kuna kaka yangu mmoja alisoma, akasoma sana huko, akaniambia hii dunia hii mbona ni ndogo sana hii. Dunia hii ni ndogo kweli kweli, yaani ikikutana na zile sayari zilizoko kule kubwa, ikigongana, bahati mbaya ikigongana, hii sayari yetu inawaka kama jinsi nyuzi inavyoweza kuwaka katika moto. Hiki ni kidogo mno. Utasemaje Mungu aipende dunia hii yetu kidogo, akipende kitu kidogo ambacho wala hakina maana. Kuna dunia kule nzuri zenye kupendeza, zimepambwa, zina miezi 12, zingine zina miviringo. Hii dunia yako ni ndogo, ina milima kibao, yani ataipendaje hii? Kuna nyota nyingi, na kweli wamegundua kwamba kuna nyota nyingi huko. Yeremia aliandikaje miaka 2000 iliyopita? Akaandika kwamba kama vile jeshi la mbinguni haliwezi lisivyoweza kuhesabiwa, wala mchanga wa bahari kupimwa, ndivyo zilivyo nyota za mbinguni. Yeremia ameandika, akaandika hilo. Uthibitisho wa kisayansi uligunduliwa na Galileo vile vile, huyo aliyegundua huko nyuma, aliyegundua kwamba dunia ni dunia inaning'inia. Galileo vile vile alikuja akagundua hili vile vile, akagundua kwamba kuna makundi ya nyota mengi sana. Mwaka 1610 alithibitisha nyota hazihesabiki, yaani zipo nyingi nyingi sana, zipo nyingi sana. Angalia jinsi Mungu alivyo wa ajabu, nyingi sana. Na ndio maana mwanadamu anafika sehemu fulani anaweza akakata tamaa, akajiona jinsi alivyo mdhaifu, mnyonge, na nyota zilivyo nyingi, akakata tamaa. Lakini unaambiwa kwamba Mungu anafahamu, anatufahamu sisi mpaka kwenye unyayo na kila unywele wetu anafahamu. Na ndiyo maana anaitwa Mungu, kwa sababu ana uwezo, ana uwezo. Lakini vile vile kuna jambo la ajabu ambalo wanadamu huwa wanajiuliza sana, kwamba siku zote maji yanaingia baharini, mito inaingiza baharini maji, lakini bahari haijai. Biblia imeandika, unaweza ukashangaa kwamba hilo nalo liko kwenye Biblia. Wanasayansi wanaliita hydrologic cycle. Lakini kwenye Biblia ameandika Mhubiri, kitabu cha Mhubiri 1 fungu la 7 ameandika kwamba mito yote huenda baharini, walakini bahari haijai. Huko iendako mito yatokapo ndiko irudiko tena. Inarudi kwa namna gani? Ndio maana inaitwa hydrological. Kumbe kule baharini ndiko kuna mvuke mkali mkubwa sana, maji yanachukuliwa yanaenda juu tena, mzunguko unakuja, mvua inanyesha, zinaponyesha mito inakuja tena inaleta baharini tena, maji yakipungua hivyo hivyo. Ayubu kaandika jambo hilo. Sikiliza, yaani utashangaa ndugu msikilizaji, utashangaa kwa kweli. Kama unajenga Unataka kujenga imani yako, ulikuwa na wasiwasi kwamba inawezekana Biblia sio neno la Mungu. Kwa kweli, hebu jiulize jambo hili. Ayubu anaandika kwenye kitabu chake 36 fungu la 27 na 28, anasema kwamba kwani yeye huvuta juu matone ya maji. Hivi kweli hamna hatuoni sasa hivi mvuke ukichukuliwa maji yanakauka, hata ukiyaweka maji ukiyachemsha kwenye moto unaona mvuke unapanda juu. Na hapa anasema kwani yeye huvuta juu matone ya maji yamwagikayo katika mvua, yaani yakivutwa juu baadaye yanamwagika kama mvua kutoka katika kungeni mwake. Fungu la 28 anasema ambayo mawingu yainyesha na kudondoza juu ya mwanadamu kwa wingi. Yaani mwanadamu asipo, especially wale ambao wamepata bahati ya kusoma sayansi, wasipofika sehemu fulani wakaamini Mungu yupo, yaani hii basi ni yaani wamepata bahati, yaani ni bahati mbaya yao tu. Lakini bahati nzuri ni kuweza kutafakari jinsi Mungu alivyoumba, alivyoratibu mambo hayo na akayaandika kwa usahihi, alafu wanakuja wanagundua. Ni mambo ya ajabu namna gani! Uthibitisho wa sayansi wa Bernard Paris mwaka 1880 na baadaye Pierre, huyu ni Mfaransa, jina la Kifaransa hili Pierre Pilaul mwaka 1674 walieleza rasmi mzunguko wa maji tofauti, yani tangu igunduliwe na Ayubu mpaka sasa hivi ni miaka 2000 na kitu na zaidi, ndio wanakuja wanagundua hivi kumbe kuna mzunguko wa maji. Lakini vile vile kuna kitu ambacho tunakijua kila siku. Hebu jiulize, umeshawahi kuuona mwili wako? Mwili wako ukijikuna kidogo unaona vumbi linatoka, au mara nyingine ukijinusa vizuri hapa unajisikia kama harufu ya udongo. Umeshawahi kujiuliza kwamba Biblia imeandikwa hivyo? Biblia imeandikwa kwenye Mwanzo 2 fungu la 7 kwamba Bwana Mungu akaumba akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Wanasayansi eti ndio wanakuja wanagundua baadaye kabisa, wanagundua kwamba utafiti uliogunduliwa kwamba mwili wa mwanadamu umetengenezwa kwa madini ya chini ya ardhi, yaani yanafanana na ardhi, na ndiyo maana hata Mungu akasema mavumbini utarudi ukifa. Vipengele vya kemikali vimethibitisha kabisa kwamba mwili wa mwanadamu umetengenezwa kwa materials au malighafi ya kutoka katika udongo, ambavyo Mungu aliandika tangu mwanzo kule miaka mingapi sasa ni yani tangu wakati ule ni miaka karibu 4000 tangu kuja kugundua hivi miaka 4000 Mungu anaandika ile 4000 na kitu karibu 5000 ndio wanakuja wanagundua, hivi kumbe mwanadamu ni udongo, mwanadamu ni udongo. Hilo lenyewe linaweza likakuweka katika hali ya kuona kwamba Biblia kwa kweli kuna uhalisia, ukaamini kwamba Biblia ni neno la Mungu na madhubuti kwa ajili ya wokovu. Lakini kuna jambo ambalo tunalifanya siku hizi, jambo la usafi. Wamegundua wanasayansi ni jambo la kawaida sana ambalo zamani walikuwa hawalitilii maanani, kunawa maji tiririka. Halafu na hizi karantini, kunawa kwa maji tiririka, Biblia imeandika. Siku hizi ndio watu wamekuja kugundua, wanasayansi wakasema kati ya mambo ambayo yanazuia magonjwa ni kunawa kwa maji tiririka ili kuepusha vijidudu. Lakini Biblia iliandika kwenye Mambo ya Walawi 13 na 14 na Hesabu 19 maagizo ya kunawa kwa maji yanayotiririka na kuosha mikono yako, lakini vile vile na mambo ya karantini. Eti mwanasayansi nani huyu? Mwanasayansi huyu Bubnik na Louis mwaka 1347 wakati wa mlipuko wa tauni ndio wakathibitisha nadharia ya vidudu hivyo Kwamba kumbe vinaweza vikaondolewa kwa kunawa kwa maji, na karantini zikaanza kutumika wakati ule. Mpaka sasa hivi tuna neno karantini, lakini Biblia iliandika tangu zamani. Lakini vile vile unaweza ukaona njia za hewa, mikondo ya hewa, eh? Biblia katika Mhubiri ngapi? Mhubiri 1 fungu la 6 anasema upepo huenda kuelekea kusini na huzunguka kuelekea kaskazini, huendelea kuzunguka daima. Uthibitisho wa kisayansi. George Hadley mwaka 1735 anaeleza mikondo ya upepo yote, kaieleza miaka 2500 iliyopita kabla. Lakini kuna kitu kinaitwa sea level, usawa wa bahari. Wanapopima wanasema Dar es Salaam iko katika usawa wa bahari kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, Dodoma iko katika usawa wa bahari kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Samueli wa pili 22 fungu la 16 na Yona akakwambia kabisa, na alishuka hata pande za nchi na milima hiyo ya nchi na mapingo yake yalinifunga hata milele, lakini umenipandisha nafsi yangu kutoka shimoni, e Bwana Mungu wangu. Yona alipomezwa na yule nyangumi, akagundua kwamba kumbe baharini kuna milima, kuna milima humo ndani, kuna mabonde humo ndani. Biblia imeandikwa. Wanasayansi walikuwa bado hawajapata nguvu za kwenda humo katika bahari na kugundua mabonde ya bahari. Waligundua katika karne ya 19, karne ya 19 tu hapo, lakini Biblia ilikuwa imeshaandika tayari. Yaani uthibitisho wa Biblia. Na yasoma haya, ndugu mtazamaji na msikilizaji, na yasoma haya kwa maana gani? Na yasoma haya ili uweze kuthibitisha tu hata katika maumbile ya dunia hii unaweza ukamwona Mungu, unaweza ukamwona Mungu katika vitu vya asili, unaweza ukamwona Mungu katika uumbaji wake, unaweza ukamwona Mungu katika mifumo yake, Mungu alivyoweka mifumo. Unaweza ukamwona Mungu, unaweza ukamwona Mungu ndani yake. Yaani unaweza ukamwona Mungu ukaona kwa nini hiki kinatokea, kwa kweli hapa Mungu yupo. Unaweza ukamwona Mungu. Lakini nguvu ya damu, hebu angalia, Biblia imeandika kwamba damu ni uhai, imeandika damu ni uhai. Mambo ya Walawi 17 fungu la 11, kwa kuwa uhai wa mwili u katika damu, nami nimewapa hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani hiyo damu ifanyayo upatanisho sababu ya nafsi zenu. Na damu hiyo hairuhusiwi kuliwa. Biblia inaandika hairuhusiwi kuliwa. Yaani watu walikuwa wanaangalia tu katika damu, walikuwa wanaangalia viini vilivyoko mle ndani kwamba kuna vitamini nyingi, ndio. Lakini ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, tunapokuwa tukiongea maneno haya, wanasayansi wamekuja kugundua damu ndiyo ina wadudu wengi zaidi kuliko sehemu ingine yoyote ya mwili. Imechukua damu, lakini mwanadamu ameamua kula, anakula damu, na damu hiyo haijalishi kwamba ya ng'ombe, vidudu vinapita humo kama kawaida. Na wamegundua kabisa kwamba kati ya maambukizi makubwa yako katika damu, na Biblia iliandika humo ndani Biblia iliandika kwamba damu inachukua uhai, lakini inachukua vile vile wadudu. Usile damu, usile damu. Tena Biblia imeenda mbali zaidi, inasema hata kama umechinja mnyama, damu yake ifukie, ili kwamba wanyama wengine wasile, kuku wasidonoe, wala kwa sababu utawasababishia madhara. Biblia imeandika mambo hayo. Yaani huna sababu kwa kweli ya kutahayari, utayaelewa mambo haya kutoka katika Biblia. Dunia imejaa hewa, anga hewa. Mwanzo imeandika katika kitabu cha Mwanzo, alipoangalia Mungu aliposema, nafikiri ilikuwa ni siku ya pili ile au siku ya kwanza, siku ya kwanza au ya pili, Mungu akasema naliwe anga. Mungu akasema Mwanzo 1 fungu la 6 Na mpaka la 8 akasema na liwe anga. Na aliposema liwe anga katikati ya maji, akayatenga maji, na Mungu akalifanya anga, akatenga yale maji akaenda juu, halafu na yale yaliyo chini yakaenda chini, ikawa hivyo, na kukawa na anga. Uthibitisho wa kisayansi wa anga na tabaka za hewa ulianza kutambulika karne ya 17 na 18. Ndio wakagundua kwamba kumbe kuna ozone. Na sasa hivi watu wanaanza kugundua kuna ozone pale. Sasa hivi watu wanatengeneza viwanda vingi, wanatengeneza sijui mabomu yanaenda yanaharibu ozoni, yakaharibu ozoni, tabia nchi inaharibika, unakuta kuna mafuriko au jua wanasema limesogea, kumbe ile ozoni tumejitengenezea mambo ya ajabu kiasi kwamba tumeharibu. Wamegundua tu karne ya 17 hapa na karne ya 18 wamegundua hicho kitu, tofauti ya miaka karibu 4,000 au 5,000 huko, ambayo Biblia iliandika tangu mwanzo huko, mwanzo kabisa. Lakini vile vile Mungu anajifunua, kwa kweli anajifunua kwa mwanadamu kupitia Biblia. Na kuthibitisha kwamba Mungu anajifunua, Biblia inafundisha wazi kuwa Mungu alijifunua kwa mwanadamu kupitia neno lake ambalo ni Biblia. Hapa kuna uthibitisho wa maandiko ya hoja hiyo. Biblia ni ufunuo wa Mungu. Hebu tuende katika kitabu cha Timotheo. Timotheo wa pili 3 fungu la 16 anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Kila andiko ndani ya Biblia. Kumbuka kwamba Biblia ilivyoandikwa kuna mchakato mkubwa sana ulifanyika, Roho Mtakatifu akiwaongoza watu ili kuandika Biblia. Lile ambalo halikuwa linatoka kwa Mungu halikuruhusiwa kuingia katika Biblia. Ni Mungu mwenyewe alikuwa na ratibu. Unaweza ukaona kwamba kana kwamba kulikuwa na mabishano, unaweza ukaona kana kwamba kuna wasiwasi na mashaka, lakini hayo hayo mabishano ndiyo ambayo Roho Mtakatifu alikuwa anaongoza kwamba hili liingie, hili lisiingie, kwa sababu Mungu alikuwa katika udhibiti. God was in control. Alikuwa katika udhibiti. Na ndio maana anasema kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Pumzi ya Mungu ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Pumzi ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kwa kuwafundisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe mkamilifu, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema, kila tendo jema. Huo ni ufunuo wa Biblia ambao Mungu ametupa ili tuweze kumwelewa. Amejifunua, sio sisi tunamfunua. Wanadamu siku hizi wanafikiria kwamba wanaweza wakamgundua Mungu, wakamfunua Mungu. Actually, Mungu ndiye anajifunua kwetu. Hapa tunaona kuwa Biblia imetolewa na Mungu mwenyewe kupitia pumzi yake, inspiration, ikimaanisha ni ufunuo wa mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu, kwa mwanadamu. Ndiyo maana Biblia wamejaribu watu wengi sana, wamejaribu watu wengi kuweza kuibadilisha, kuweza kuigushi, wameshindwa. Na matokeo yake wameongeza tu vitabu, wameongeza vitabu tu, lakini kubadilisha yale maneno, anasema Mungu anasema mpaka hadi mbingu na nchi zitakapotoka, neno lake halitabadilika kamwe, halitabadilika nukta moja wala yodi moja haitatoka kamwe, haitatoka. Kwa hiyo Biblia ni uthibitisho. Ukikuta kuna ahadi imeandikwa katika Biblia na unaifahamu, ing'ang'anie, kwa sababu ujue ni Mungu kasema. Na ndiyo maana nakuletea masomo haya, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, nakuletea masomo haya ili uweze kujua. Ukigundua kuna ahadi imeandikwa katika Biblia, hebu ing'ang'anie kwa imani, kwa sababu hilo ni neno la Mungu. Ukigundua kuna maagizo yameandikwa katika Biblia, Yang'ang'anie kuyatii, kwa sababu najua hilo ni agizo kutoka kwa Mungu. Mungu anafafanua, anafunua mapenzi yake kupitia maneno yake, sio tu kwa kupitia Timotheo. Hebu Petro wa pili 1 fungu la 20 na 21 anasema, mkijua neno hili ya kuwa unabii wa maandiko haukutafasiriwa kama mtu atakavyo, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu. Unabii ni neno la Mungu hilo, bali watu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapoona mle unabii, unapoona mle maandiko, nabii kaandika, ujue kabisa kwamba ni Mungu anaongea na wewe. Kwa hiyo waandishi wa Biblia waliongozwa na Roho Mtakatifu kuandika kile Mungu alichotaka watu wafahamu. Lakini vile vile unaweza ukajiridhisha kwamba neno la Mungu ndiyo lenye uhai. Angalia jinsi anavyoandika huyu Paulo katika kitabu cha Waebrania. Anaandika hivi: neno la Mungu li hai. Neno la Mungu li hai. Kwa kweli mtu anapokuja ugundua Biblia kwamba ina nguvu kiasi hiki na kwamba ina uhai kiasi hiki, kwamba ni Mungu anaongea na sisi, ni kitendo cha kujivunia, kwa sababu neno hilo au Biblia hiyo akilielewa na akalitumia katika familia, akalitumia katika biashara yake, neno hilo akalitumia katika elimu yake, akalitumia katika jamii, kwa majirani zake, akalitumia neno hilo, litamsababisha aishi katika dunia hii kwa furaha, kwa kumtegemea Mungu, furaha iliyo kubwa, kwa sababu anasema tena lina nguvu kuliko upanga wote ukatao kuwili. Angalia nguvu upanga ule unaokata kuwili. Watu waliokuwa wanapigana enzi nyakati za zamani wanapigana, alikuwa akimchoma mtu lazima avuruge, kwa sababu lina makali kuwili. Kwa hiyo akipeleka hivi linakata, akipeleka hivi linavuruga. Kwa hiyo neno la Mungu linavuruga, na linaweza likakuvuruga au likakutengeneza, linaweza likakuharibu au likakutengeneza. Na kukuharibu linakupa zile hukumu zake zilizopo, na mle ndani kuna laana zipo, kwamba usipofanya hivi kuna laana, unavurugikiwa. Lakini kuna mibaraka iko mle ndani, na ndiyo maana ni upanga ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawa nafsi na roho. Nafsi ni wewe mwenyewe na roho ni kifaa kilicho ndani mwako ambacho kinaandika, ambacho Mungu anakitumia kupeleleza mambo yake ndani mwako, mambo ya rohoni ambayo Mungu anayapeleleza kwako ni kupitia katika roho. Angalia sana mtu anaposema kuhusu roho, angalia sana, angalia sana kila tendo linalofanywa, unalolifanya, Mungu ameweka humo ndani. Mara nyingi mimi huwa natumia mifano ya mambo ambayo watu wanayafahamu. Yaani Mungu ndani yake ameweka humo ndani ni kama flash au wanasema kwamba ni kama chip fulani inayorekodi humo ndani. Ndio roho inarekodi kila kitu unachowaza, kila kitu unachotenda, kiwe ni cha siri kiasi gani, kiwe ambacho kinatafasiri nafsi yako hivyo ulivyo. Na siku utakapokufa, hiyo flashi inapelekwa kwa Mungu. Na ndiyo maana wakati wa kufa unaambiwa kwamba mtu anasema, Yesu alisema, Mungu pokea roho yangu na ikabidhi roho yangu. Stefano alipokufa akasema, Mungu ninaikabidhi roho yangu ipokee. Sasa watu wengine wanafikiria roho labda ni mwanadamu anayeishi au ni kitu fulani kinachoishi. Ni kama flash tu hivi ambayo imerekodi kila kitu. Hebu fikiria ndugu msikilizaji na mtazamaji, kama siku hizi watu tu wameweza tu kubuni, wana viflashi vidogo vinaweza Na terabytes, terabytes sijui 50 au 60, yaani inaweza ikarekodi mambo yote ya Tanzania hapa, kidudu kidogo tu kikarekodi yote. Habari gani kuhusu kifaa ambacho kinatengenezwa na Mungu kikawekwa ndani mwako kinachoweza kurekodi mambo yako yote? Kwa hiyo hamna sehemu uliyojificha. Yaani ukifahamu kuna roho inayorekodi mambo yako yote, utaogopa. Utafanya uovu, nani utamfanyia uovu? Uende ukajifiche wapi? Neno la Mungu limekutahadharisha hilo kwamba wewe kuna kitu kinachokugadi wewe huko ndani, kinarekodi kila kitu. Kwa hiyo neno la Mungu linatenganisha yale yaliyorekodiwa humo ndani na yale ya nafsi yako. Je, yanafanana? Yako vizuri? Lakini vile vile neno la Mungu linagawa viungo. Viungo ndio vinavyosababisha wewe kuwa na tamaa, lakini mafuta ni dhambi. Inagawa viungo vyako, na mafuta katika Biblia ni dhambi. Na ndiyo maana watu wakati wa Israeli kondoo alipokuwa akichinjwa au mwanakondoo, mafuta yalikuwa yakichomwa, yanachomwa kama wanavyochoma dhambi. Kwa hiyo neno la Mungu linagawa yote hayo yaliyomo ndani mwako. Tena liko ni jepesi neno la Mungu kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo wako. Utajificha wapi? Biblia ndivyo inavyosema. Biblia ndivyo inavyosema. Yaani unaweza ukawa unafanya mambo ya ajabu nyumbani, unafanya katika familia yako, unawanyanyasa, alafu unakuja kanisani unajifanya kama mwema sana, lakini ipo roho yako ina rekodi, inapeleka taarifa, inapeleka taarifa kila wakati. Neno la Mungu linakuthibitishia kabisa kwamba hapa hukufanya vyema. Hili linaonyesha kwamba neno la Mungu lina nguvu ya kipekee kwa kuwa ni ufunguo, ni ufunuo wa moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Lakini vile vile tunaweza tukaona kwamba neno la Mungu linatufundisha ushuhuda wa Yesu. Ushuhuda wa Yesu, Yesu anashuhudia. Hilo neno la Mungu ni ushuhuda wa Yesu. Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnaona ndani yake mna uzima, mna uzima wa milele, na hayo ndiyo yanayonishuhudia mimi. Yesu alisema yeye mwenyewe. Kwa hiyo ukiona neno la Mungu Yesu mwenyewe kasema hivyo, inakuthibitishia kwamba kwa kweli niko sehemu salama. Yesu mwenyewe alithibitisha kwamba maandiko, Biblia, yanashuhudia ukweli wa Mungu na mpango wake wa wokovu. Na mpango wa wokovu utakuja tuone huko mbele. Neno hili ni pana, tumeanza kwa kweli mlolongo au series hizi. Tutajifunza mambo mengi, tuone mpaka mpango wa wokovu, na ndiyo maana tunaanza kwa kueleweshana kwanza neno la Mungu. Je, linaweza likategemewa? Unaweza ukategemea neno la Mungu? Imefika sehemu fulani wanadamu yaani wanadharau, wanaliona neno la Mungu halina maana yoyote wala haliwasaidii. Wanaona kwamba ni uongo, ni uongo sehemu fulani. Hadithi nyingi zipo, hadithi nyingi za kila aina ambazo zinasema kwamba neno la Mungu wala ni la kubuniwa tu, ili tumeletewa tu na wazungu. Lakini vile vile kuna ufunuo wa hatua kwa hatua. Mungu alijifunua kwa wanadamu hatua kwa hatua. Kwa mfano, Adam aliongea na Mungu direct, moja kwa moja. Nuhu aliongea na Mungu moja kwa moja. Musa aliongea na Mungu moja kwa moja. Hiyo ni hatua kwa hatua na maneno ambayo ni kwa mdomo. Lakini manabii waliongea na Mungu kwa kupitia maono, kupitia ndoto. Amos 3 fungu la 7 anasemaje? Anasema kwamba hakika Mungu, Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia manabii au watumishi wake manabii siri yake. Kwa hiyo manabii walionyeshwa katika ndoto, walionyeshwa katika maono, Mungu akapitishia humo neno lake. Lakini hatimaye neno la Mungu Limefunuliwa kwetu kupitia Yesu Kristo katika mwili. Yesu anaitwa Emmanuel, God with us, Mungu pamoja na sisi katika mwili. Sasa watu wakauona neno, wakaliona. Yaani ukisikia kwamba neno wakaliona na neno wakaligusa na neno yani lilikuwa pamoja nao. Yohana 1 fungu la 14 anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee utokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yaani likaja neno hapa hapa duniani, lakini bado watu wakakataa, bado watu wakakataa. Kwa hiyo usije ukaona ajabu hata nyakati hizi za leo ukiona mtu analikataa neno kama Yesu katika mwili alikataliwa, pamoja na kuthibitisha kwamba yeye ni mwana wa Mungu, akathibitisha mambo ambayo watu walikiri wazi wakasema kwamba hakika huyu ni mwana wa Mungu. Pale msalabani yule askari aliyokuwa anasimamia watu wakimsulubisha, Yesu alipokata roho akasema hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Yaani kuna mambo ambayo Yesu aliyafanya wakasema hakika huyu ni mwana wa Mungu. Lakini bado watu wapo waliodiriki kukataa na kusema hapana. Kwa hiyo hata wakati za sasa hivi tusije tukakata tamaa tunapokutana na vizingiti vya namna hiyo, watu wakikataa moja kwa moja, kwa sababu Biblia imeandika kuna pande mbili zipo, kuna pande ya uovu na kuna pande ya wema. Kuna ambao wataurithi uzima wa milele, lakini kuna ambao watapata aibu ya milele ambayo ni kuangamia milele zote. Katika dunia hii, kama umezaliwa, kama umebahatika kuzaliwa katika dunia hii, una bahati, maana yake umepewa fursa. Kwa kupitia neno umepewa fursa ya kuishi milele, kwa sababu kama hukuzaliwa, kama hamna mtu aliyezaliwa, fursa ya kuishi milele haipo. Yaani wewe kuzaliwa hapa duniani, hata kama ukawa umezaliwa na ulemavu, umezaliwa na deformation ya aina yoyote, maungo ambayo hayapo, Mungu anachoangalia, anaangalia unyofu wa moyo. Neno la Mungu ndio linalothibitisha, na ndiyo maana neno la Mungu halikumchagua mtu kwa kupitia mwili, maungo ya mwili wake au uzuri, ili linamchagua mtu kwa kupitia ukamilifu wa moyo, ukamilifu wa roho yake. Kwa hiyo hapo hakuna kuangalia maungo. Ingekuwa neno la Mungu limeandika kwamba mtu anachaguliwa kwa kupitia maungo yake au elimu, wanadamu wangekuwa na bahati mbaya sana, wangekuwa na bahati mbaya kweli kweli, kwa sababu watu wangetumia uzuri wao, wangetumia urefu wao, wangetumia elimu yao. Lakini bahati nzuri neno la Mungu linasema mwanadamu atahesabiwa haki kwa kupitia ukamilifu wa moyo wake. Ndugu msikilizaji, na mimi nakuuzia wazo leo. Kama umepata bahati ya kuzaliwa katika dunia hii, kama ambavyo navyokuona hivi leo, tunavyoweza kuonana hivi leo, una bahati ya kuweza kuurithi uzima wa milele kwa kuliamini hili neno. Unaweza ukaliamini hili neno vithibitisho vingi, na nitaendelea kuvitoa kwa sababu ili kujenga msingi, ili kuweza kujenga msingi wa neno nitakaloliongea hapo baadaye, ni lazima nijenge msingi wa uelewa wa Biblia kwa watu, hata wale ambao hawaamini. Kuna ushuhuda sasa huu ambao ushuhuda huu ni wa Waadventista wa Sabato ambao unaletwa na mjumbe wa Mungu Mama White, Ellen G. White, ambaye yeye amekutana na vipingamizi vingi vya kila aina, kukataliwa na kubezwa, lakini Biblia ni sauti ya Mungu ikizungumza nasi, kama vile kwa hakika Vile vile ambavyo tungeisikia sauti yake ikisema moja kwa moja kwetu sisi. Maneno hayo ameyasema Ellen White, mjumbe wa Mungu, ameyasema Biblia ni sauti ya Mungu. Sasa tutakuja tuone huyu tunayemtaja Ellen White, mama huyu mjumbe wa Mungu, yeye hakuwahi kujisema kwamba yeye ni nabii, lakini maandiko yake na maandishi yake yote aliyoandika, ameandika vitabu vingi sana, vingi katika dunia hii vinasomwa, kwa kweli vinaendana na neno la Mungu. Njia zilizotumika yeye kuweza kuandika maandiko aliyoyaandika ndiyo njia zilizotumika kuandika Biblia. Sasa ikifika namna hiyo, kwa vile mwanadamu umepewa logic, umepewa mantiki katika kichwa chako, kwa nini usiweze kutafakari kwamba yawezekana katika maandiko haya ya huyo mjumbe wa Mungu kwa kweli yako sahihi? Kama mtu anaweza akawa sahihi tu akaja akakwambia kitu ukaamini na hujawahi kukiona, habari gani ukija kulinganisha Biblia na maandiko mengine ambayo kwa kweli yako compatible, yanaendana na Biblia, maandiko mengine itabidi na yenyewe yaamini vile vile. Hii inathibitisha kwamba Biblia si maneno ya mwanadamu peke yake, bali ni njia ya Mungu kuwasiliana na wanadamu wote. Fanya sasa uamuzi leo wa kusoma Biblia. Uamuzi leo wa kusoma Biblia itakuelekeza namna ya kuabudu, itakuelekeza namna ya kuamini, itakuelekeza namna ya kuishi katika dunia hii, itakuelekeza namna ya kulea watoto wako. Biblia itakuelekeza namna ya kuishi na majirani zako. Biblia itakuelekeza namna ya kuwa na self control, kujidhibiti, kitu cha maana ambacho wanadamu kimewashinda, yaani kuweza kujidhibiti mwenyewe kwamba mimi hiki kwangu hapana, hiki mimi kwangu ndio. Huo ni udhibiti wako, Biblia inakuelekeza. Na ndiyo maana Biblia ni kitu cha thamani sana, kwa sababu ni neno la Mungu. Yaani nigeuze maneno mengine basi, naweza nikageuza maneno mengine nikasema neno, sauti ya Mungu ni kitu cha thamani sana kwako, ambacho kinaweza kikarahisisha maisha yako, kinaweza kikakuelekeza, kinaweza kikakupa direction, itakuonyesha namna ya kuwasiliana na Mungu, jinsi ya kuongea na Mungu, maombi yako unapoomba unaomba namna gani kwa Mungu. Ndugu msikilizaji, nikwambie neno moja kubwa zito. Ahadi zilizoko katika Biblia ziko kama ahadi 1000 na kitu kwenye Biblia. Kweli umekosa ahadi humo ndani ya Biblia ya kutengeneza maisha yako? Watu wamejitahidi sana kutengeneza maisha kwa kutumia akili zao, lakini wamefika sehemu fulani akajiua na mali anazo pale. Mtu aliye na Biblia, anayesoma Biblia, uwezekano wa kujiua haupo. Hiyo na uhakika 100%. Anayesoma Biblia katika roho na kweli yote, uwezekano wa kujiua haupo. Unaweza ukasema sasa, ndugu mhubiri, unachosema mbona tulishaona watu wanajiua lakini ni wazee wa kanisa wengine na... Hapana, kuna watu ambao wapo kanisani lakini wapo kimtindo tu. Mimi nayeongelea ni mtu ambaye ameifanya Biblia kuwa kiongozi wa maisha yake, hana nafasi ya kujiua. Mtu ambaye ameifanya Biblia kuwa kiongozi katika maisha yake ana amani na furaha katika familia yake. Ni kweli unaweza ukasema kwamba mbona watu wapo walionyanyasika, wamenyanyasika na waume zao, wamenyanyasika na wake zao. Ndio, anaweza akanyanyasika kwa jinsi ambavyo unavyoiona wewe ya kimwili, yaani ukawa unashangaa kabisa kwamba huyu mtu aisee, naona aisee anapata shida. Yaani mfano mmoja, tulikuwa siku moja tuko katika daradara, Mtu mmoja tu, wakati tumepanda kwenye daladala tukamwona mwehu kwa mbali, alafu dereva akaniambia akasema, unamwona yule mtu yule? Ah, si yule mtu alikuwa mzima, ana shida kweli kweli, anaokota makopo. Alikuwa mimi nilimuuliza, nani aliyekwambia kwamba ana shida? Wewe naye mwangalia ndio na shida, lakini yeye ambaye yani hana shida, kwanza anakushangaa wewe kwa nini umevaa nguo, anakushangaa kwa nini wewe unatupa mkate jalalani. Yeye anauokota anakula, ulishamwona anaugua. Sasa unayemsikitikia sio, jisikitikie wewe mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba huyu mbona yeye ni mcha Mungu lakini anateseka. Aliyekwambia anateseka ni nani? Yeye ana amani ya moyo. Wanadamu wanaweza wakamwona anateseka, lakini yeye ana amani ya moyo kwa sababu anaongozwa maisha yake na Kristo. Amani yake haitokani na vitu, haitokani na mambo ya dunia haya yaliyoko. Mambo ya dunia haya anayapata kumrahisishia maisha, lakini amani ya moyo, kwa sababu anajua moyo wake na roho yake inaongozwa na Mungu mwenyewe, na Mungu ndiye mwenye amani ya kweli. Biblia inatuambia fanya maamuzi leo, fanya maamuzi leo ya kuweza kuipata Biblia na kuanza kuisoma kwa dhati, kwa maana ya kupata wokovu, kwa maana ya kupata maisha yaliyo bora katika dunia hii, ili yaweze kukuongoza wewe na familia yako na watoto wako na kazi yako na vitu vyako vyote unavyoweza kuvifanya kwa ajili ya maisha bora ya baadaye. Nikuhakikishie kwamba ninapomalizia, nikuhakikishie kwamba neno la Mungu Biblia linatuhakikishia yapo maisha. Haiwezekani Mungu akaratibu haya mambo yote niliyoandika. Yameandikwa zamani, wanasayansi wakayaona baadaye. Yameandikwa zamani, wanasayansi wakayaona baadaye. Haiwezekani Mungu akaratibu maisha haya yote akayaandika vizuri na akajifunua kwa wanadamu, halafu maisha yawe hayana thamani yoyote. Yaani mtu tu akifa afe kama vile anavyokufa mbwa, yaani hakuna tumaini lolote, kwamba amekufa ameenda, hakuna tumaini lolote. Na wakati alikuwa na bahati ya kutengeneza maisha yake kwamba Yesu atakapokuja aweze kurithi na kupata uzima wa milele, na kwamba aweze kuziona katika Biblia ahadi zile kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambieni, maana naenda kuandalia mahali. Basi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu. Huyo ni Yesu mwenyewe anasema. Angalia tumaini hilo, wachache wanaweza kuwa nalo tumaini hilo. Tumaini hilo, yani hata kama una mamilioni ya fedha hapa duniani, una magorofa ya kutosha, kama tumaini hilo halipo, kwamba kuna mtu ambaye ni maskini kabisa, lakini ana tumaini hilo la kuishi milele, ambako hapata kuwa na hofu, hapata kuwa na machozi, hapata kuwa na kilio, anakuzidi mara ngapi? Fanya maamuzi leo ili uweze kulipata hilo tumaini. Ni kweli wachache ndio watakaokuwa wanaona, wachache ndio watakaoliona neno la Mungu, lakini katika wachache hao na wewe ni mmoja wapo. Biblia ni sauti ya Mungu ikizungumza nasi hivi leo. Tukutane tena katika kipindi kinachokuja. Karibu tena tuone katika somo linalokuja. Bado tunaendelea kuziona, kuiangalia Biblia. Somo linalokuja itakuwa linasema njia zilizotumika kuandika Biblia. Tukimaliza hilo somo, basi tutaingia katika masomo thabiti ya kuweza kuona sasa kitu kilichomo katika Biblia. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu, amina.